Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitab Durusu Lugha al-Arabiyya li ghairi an-natiqina biha. Tulisoma darsa ya kwanza, tulisoma dhamiri hadha na namna ya kuitumia. Leo tupo katika darsa ya pili, ad-darsu thani, darsa ya pili, dhalika. Dhalika yule ambaye yupo mbali. Dhalika ni ismu isharatin lilba'id, jina la kuashiria kitu kilicho mbali. Kusema dhalika yule mtu wa kiume mmoja au kitu chochote chenye jinsia ya kiume. Dhalika yule. Unasema dhalika au dhaka, zote zinatumika, dhalika au dhaka. Kwa ma dhalika nini ile? Dhalika najmun, ile ni nyota. Kwa najmu ni jina ambalo ni jinsia ya kiume. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na hile ni nyumba. Kwa kama tulivyosoma hadha kuashiria kitu kilicho karibu, dhalika kuashiria kitu kilicho mbali chenye jinsia ya kiume. Hadha hisanun, huu ni hisan, farasi. Wa dhalika himarun, na yule ni punda. Aha, adhalika kalbun, iveje yule ni mbwa? La, hapana. Dhalika qittun, yule ni paka. Ma dhalik, nini ile? Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Man hadha, nani huyu? Kama unamuulizia mtu, kama unaulizia kitu, ma hadha au ma dhalika, nini kile kitu cha jinsia ya kiume. Kama mtu, man hadha, nani huyu? Man dhaka au man dhalika, nani yule mtu wa kiume ambaye yupo mbali. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Wa dhalika imamun, na yule ni imam. Ma dhalika, nini ile? Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Hadha sukkarun, hii ni sukari. Wa dhalika labanun, na yale ni maziwa. Kwa tulichokisoma katika somo hili la pili ni dhamiri dhalika, yule wa kiume ambaye yupo mbali, au kitu chochote chenye jinsia ya kiume tunasema kile. Tamrinu, zoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Sasa tunasoma hapa. Hadha sukkarun, hii ni sukari. Wa dhalika labanun, na yale ni maziwa. Man dhalika, nani yule? Dhalika imamun, yule ni imamu. Adhalika qittun, ifije yule ni paka? La, hapana. Dhalika kalbun, yule ni mbwa. Ma hadha, nini hii? Hadha hajarun, hili ni jiwe. Katika kiboksi hapo chini, alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Maneno mapya ambayo tumesoma katika hili somo: imamun, imamu, hajarun, jiwe, sukkarun, sukari, labanun, maziwa. Na inshallah tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darasa nambari 2, kwa sababu darasa nambari 3, sababu darasa nambari 2 ni fupi. Tutakuja kusoma darasa nambari 3 inshallah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yule ambaye asifahamu atauliza inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.